As normal as usual, hii ni Bongo T again. Mimi nimekuletea headline za Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Bana, Harmonize baada ya kuonekana kama design fulani hivi Yanga wamewatundikia Simba, ikaonekana na shangwe la nguvu, shangwe la kutosha. Lakini baada tu ya kuonekana kwamba Simba nao wamesawazisha lile ambalo walikuwa wamesawazishiwa, I say, ikaonekana mbona kama shangwe linanywea, alafu akawa kama design fulani hivi anamkwepa Simba mwenyewe. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz. We know bana, leo pale uwanjani Benjamin Mkapa yamekumba mambo mengi sana. Watu wengi walikuwa wanaamini watu wenyewe ambao walikuwa wamevalia jezi za njano na kijani basi ndio ambao wameibuka kidedea kwa namna moja ama nyingine, na wengi wakaamini kabisa ya kwamba the red team, tunazungumzia Simba wanyama wenyewe, basi wataondoka wakiwa wananywea kama vile wameweza kumwagiwa maji. Lakini ikawa ni tofauti baada ya kwenda kuhakikisha kabisa ya kwamba hapa tutatoka bila bila, ambapo ni moja kwa moja. Kwa hiyo hii imekuwa kama design fulani hivi, hakuna bingwa, wote ni mabingwa. Maana I say Diamond Platnumz katika moja kati ya caption ambayo ametuandikia kabla ya kudondoshia hii story kwamba Harmonize ameonekana kumkwepa Diamond Platnumz pamoja na shemeji yake mmoja wa kipekee sana ambaye huwa anamuelewa kinomanoma. Kwa nini tunasema Zari the Boss Lady mama tano ni shemeji wa Harmonize ambaye huwa anamuelewa sana Harmonize kinomanoma? Ni kwa sababu tumeona mara nyingi sana amekuwa ni mwanamke ambaye amezaa na Diamond Platnumz ambaye pia anasapoti kazi nyingi ambazo anazifanya Harmonize. Ebane, Diamond Platnumz ameweza kutupostia picha ya familia yake nzima, kasoro tu wale ambao ni dada zake wameolewa na wengine nje, lakini kuna mtoto ambaye ni wa Esma, lakini pia kuna Nilani, kuna Tiffa, kuna Mama Dangote, kuna Uncle Shamte, kuna bidada mwingine, lakini kuna Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Basi Diamond Platnumz akaandika, learn from these pictures, we are Simba, they are Yanga, but together we are all one beautiful family. Mpira ni burudani, mpira ni faraja. Alafu akaweka kimoji cha nyekundu kinachowakilisha Simba, lakini kimoji cha green ambacho kinawakilisha Yanga. Of course akasema kabisa kwamba ila mshukuruni refa, akaweka kimoji kama cha utani, afu akaweka vimoji vingine vya kucheka. Of course tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo Uncle Shamte pamoja na Madangote bana ni timu Yanga, lakini Diamond Platnumz pamoja na familia yake nzima ni timu Simba, na akaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo wako happy though kuna Yanga na Simba hawajapigana, hawajafanya nini, hakuna hata mmoja ambaye ameweza kumnunia mwenzake. Always happiness ndicho ambacho kinamata, kwa sababu mpira ni burudani, pia mpira ni faraja. Mnavyoenda kuchill na watu pia kufurahia, inaonekana kabisa kwamba yes, this is one among kitu ambacho tunakihitaji. Basi Harmonize baada ya hayo yote kutokea, kusawazishiwa lile bao ambalo lilikuwa linawatia kiburi wao kuonyesha kwamba wao they are the best kuliko wengine, basi tukaona ni kwa jinsi gani ambavyo hata zile shamra shamra tena za yeye kuonekana kama kusogea hata ukaribu kumpa hai bidada Zari the Boss Lady zikaonekana kufikia ukingo. Ni kwa nini? Mbona kama walikuwa uwanja mmoja? Na Harmonize tumeona kabisa akiposti picha katika story yake akiwa uwanjani pale katika Benjamin Mkapa, lakini pia vile vile Diamond Platnumz tumeshare video nzima kuanzia msafara, tumeshare mapicha kibao akiwa na baby mama wake Zari the Boss Lady wakiwa wanaenjoy na wamekaa sehemu moja na watoto. Tumeshare vitu vingi sana tukiona kabisa ya kwamba wanachojali ni furaha, burudani, lakini pia watimize kile ambacho kiko ndani ya mwili kindakindaki kabisa. Ebane, tunasema nguvu moja, ndivyo ambavyo wanasema Yanga pamoja na Simba sasa hivi, kwa sababu kila kitu kimeisha kivyo, hakuna bingwa, ubingwa labda utaangaliwa wakati mwingine, maana hapo tumeona kila mmoja anajitetea kwa sababu ametoa moja na huku moja. Kwa hapo tunasema ni bila bila, hakuna ambaye ni mshindi. Ebane, hii ni story ambayo iko hot sasa hivi. Kwa nini Harmonize ameamua kumkatia kidomo Diamond Platnumz, na ni kwa nini Diamond Platnumz hawajajisogeza kwa upande wa pili? Ametuonyesha kwamba Simba na Yanga we are one family. Basi mbona hatukuona kwa Harmonize, imekuwaje? Na je, Zari the Boss Lady amejisikiaje baada ya kushindwa kuweza kuonana na Harmonize, moja pia kati ya shemeji yake ambaye Inaiva sana, yani tukizungumzia shemeji ambaye anapatana sana na Harmonize hata kama hawana zile communication, lakini kuanzia kusupport kazi zake, mziki ambao anaufanya, tumeona Zari the Boss Lady hayuko nyuma. Huwa kitu kizuri huwa anasupport, alafu ni bidada ambaye hajajitenga sana, yani kwamba eti anabagua watu, no. Yeye yupo bado, hata kama ni kwenye communication na Harmonize ingewezekana ingefanyika, ila basi tu kwa sababu ndio hivyo, yeye amefika pale kwa ajili ya familia na base na family, happiness is what matters, na vingine vingi ambavyo vinaendelea sasa hivi. Bana, hii ni story ambayo mimi nimeona nikusogezee kwa sababu ina matter sana. Tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo leo watu wengi ambao wana penda haya mambo ya utani wa jadi kwamba mimi Simba huyu Yanga, basi Simba akifanya hivi tusisalimiane, Yanga akifanya hivi unichukulie mke wangu, unaona, na mambo mengine kama haya ambayo yanafanana na hayo. Basi tukaona kabisa ya kwamba maybe tungetegemea kuona Harmonize leo anakata shauri, anaenda basi kumpa hala Zari the Boss Lady, lakini ikawa tofauti, akuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tukaona kabisa ya kwamba kama design fulani hivi wanakwepana ama vipi, mbona kama hii kitu hatujaelewa sana, lakini that is the story, na hiyo ndio uhalisia wa mambo kwamba uwanja ni mmoja wa Benjamin Mkapa, lakini tukumbuke Harmonize ni timu Yanga, lakini Diamond Platnumz ni timu Simba, na amesema kabisa kwamba what matters, Diamond Platnumz amesema ni kwamba mpira ni burudani, tusinuniane, tusikaziane, kukwepana sio mpango, yani hayo ni mambo mengine tofauti kabisa. Alafu tukija kwenye masuala ya kuwa shabiki kindakindaki, basi pale ambapo mnamaliza game mnarudi mnaungana tena, mnakuwa one family, alafu mnakuwa wamoja na mambo mengine yanaendelea kama hivyo ambavyo yeye ameweza kushare picha akiwa yupo na familia yake nzima, wanayanga pia wako pale, na akaonyesha kabisa kwamba wao hawajali bana, kwani nini si imetokea hicho ambacho kimetokea, basi kinatufanya sisi tuendelee kuwa wamoja pia, maana imewakilisha kabisa kwamba hakuna mbingwa bana. Watu walikuwa wanasubiri huu ulimbwendo wa leo kwa sababu watu wengi sana walikuwa wameona utofauti, game ilikuwa imekaa kimya, watu walikuwa wamepoa, lakini walivyoona watani wa jadi bana leo kinachapwana pale Dizim, bana we, watu wakaona isiwe shida, kwa shingapi, ngoja tutinge pale tukafurahia, alafu tuwavute mashabiki kindakindaki. Ndio maana tumeona kabisa kwamba mtu kama Diamond Platnumz tushazoea kwenye mechi nyingi sana huwa anakuwa maybe yuko kwenye stage ama ana program nyingine za kufanya, lakini hii hapa nahisi ilitengwa so special and that's why wakatinga wana Simba, wakatinga wana Yanga, lakini pia ikawa ndio hivyo tena, hicho ambacho kimeweza kuhappen bana, yale ambayo walikuwa wanayatarajia kama design fulani hivi yametokea kwa namna nyingine ya kitofauti, kwa sababu goli moja na huku goli moja, hakuna ambaye ni mshindani pale, wote wamekuwa ni washindi, hakuna ambaye ameshindwa wala hakuna ambaye ameshinda. Wote tunasema ya kwamba wange on the crown ambayo isingetolewa kwa sababu bado still tunasaka ni nani ni bingwa, nani ni mkali kuliko mwenzake. Though mara ya kwanza nimekuambia Harmonize alivimba, Harmonize alitamba, akaona kama yes we got it, kwa sababu wao ndio ambao walianza kuchafua uwanja, wakaaminisha watu kwamba aisee, matumbo kama vipi yajae tu majoto, magesi ya kutosha, maana sisi tumeshakiwakisha. Lakini haikuwa kesi, hawakukata tamaa mlingoni tena, watu walitinga, na ndio maana ikasababishwa dakika za mwisho kabisa watu wakaondoka pia na ushindi wao kinamna hiyo hapo, na mambo yakawa kama hivi ambavyo sasa hivi yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Mautani kidogo yamepungua na mambo mengine pia mengi ambayo yalikuwa yamepaniwa basi kufanyika hayajafanyika kwa namna moja ama nyingine. Ndio story ambayo nimekusogezea kuhusiana na Harmonize kuonana na watu wengine ambao ni wanasimba, akaweza kushare nao mawili matatu, wakaweza kupeana mikono, kwa sababu leo mechi ya leo basi imeweza kuwaonyesha kwamba wote wafaa na wote basi ni washindani, hakuna mshindi hata mmoja, hakuna wa ku own the crown. Maybe tuangalie timu nyingine ama pia mchezo mwingine ambao utafuata ambao utakuwa ni wa hawa watani wa jadi ambao wanazidi kulitikisa taifa la Kitanzania.
Lakini Harmonize ikaonekana kama kumkwepa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady pamoja na wale watoto wote na familia nzima, lakini watu wengine ambao walikuwepo na ni watani wao, yaani tukimaanisha wana Simba, aliweza kuwapa mikono, wakaweza kucheka na mawili matatu wakaenjoy, na sie basi mapaparazi tukaweza kunasa picha kadhaa zikituonyesha ya kwamba kumbe alishake hands na watu wa Simba. Vipi kuhusiana na kushake hands na upande wa pili kuhusiana na meji yake ambaye ni Zari the Boss Lady pamoja na wale watoto Prince Nillan na Princess Tiffa, lakini pia na Diamond Platnumz. Though we know, just kidding is not a joke. Hiyo issue ni nzito sana kwamba Harmonize one day atakuja kushake hand tena na Diamond Platnumz. Tusubiri tuone, kwa sababu haijawahi kutokea, lakini we know kabisa ya kwamba kitendo ambacho kinaonekana na kuwa gumzo ni Harmonize kuweza kumkwepa Diamond Platnumz pamoja na familia yake bana. Mimi